Wandugu, mambo vipi? Asa, nimepokea message, simu kutoka kwa wanafamilia mwenzetu humu ndani. Kataka kidogo maelekezo ambayo nimeona bora ni ya kashauri niyatoe humu ili wengi tuyasikie na tujue nini kinatokea. Nimewalenga wale wazazi kwanza kwa sababu wao ndo wana hatari kubwa zaidi, na unajua tofauti na kina mabachela kama kina Edgar hawa hawana hasara. Lakini ishu moja jamani, kiukweli tuache mzaha. Ugonjwa upo na hivi virusi vinaua, na tusidanganyane, havina dawa. Ndio maana hata kuna ile unaona mtoto anaumwa, sijui unaambiwa kapata tu kidogo bugs au kapata tu virus vitaclear venyewe, mpe paracetamol au sijui nini. Lakini kiukweli hii kitu inaondoa, na wanaoondoka wengi wenye immunity ya chini sana, na wanaokufa wengi ni wale ambao ni magonjwa kama wenye visukari, tayari afya zao zimeshatikisika, HIV, sijui kansa, sijui wenye mapungufu ya kiafya kwa ujumla, wale ndo ambao body immunity zao zinakuwa zimeyumba, ni rahisi kupata. Wenye pumu nao wako kwenye hali mbaya sana ya kuondoka. Kwa hiyo basi, cha kwanza achilia mbali masuala ya kunawa gloves, sijui nini gloves, rafiki yangu, na hiyo sijui maski, babu hiyo anavaa anayeumwa. Wewe usijidanganye kwamba ndio inazuia. That's the business watu wame create. Mimi nafanya kwenye afya na najua jinsi gloves zinavyotumika, mask zinavyotumika, nayo ni rahisi gani kutransfer from kwenye hizo mask kwenye gloves, kwenye wewe unabeba vitu vyako unaenda navyo nyumbani, unavitoa kwenye makorokoro, bado unagusa hiyo mifuko hiyo hiyo, bado utagusa vitasa hivyo, gari, funguo, simu, sijui nini bado. Kwa hiyo ni ngumu unless kwamba tunasema sanitizer au gel alcohol ambayo ndio kidogo inasaidia. Ugonjwa inazingua. Mimi imenitandika rafiki yangu wiki, yani leo ndio nimeamka asubuhi nimeweza kutest kitu kinaitwa sukari mdomoni. Lakini cha kwanza imeanza mafua, nikanywa dawa za chenga chenga zile za kibongo ambazo zinakuwa na virangi rangi. Mafua yakakata siku ya pili. Siku ya pili nikaanza kifua kikavu. Kifua kikavu, nikanywa dawa za kifua kawaida. Kufika jioni kifua nikaanza kubanja. Yani kikaiva siku hiyo hiyo, nikaanza kubanja siku hiyo hiyo. At the same time usiku wake kote, karibu siku mbili nzima, homa. Homa inatandika kikweli. Mwili rafiki yangu kama umegongwa na lori la mkaa zaidi ya mara 20. Alafu sasa kinachofuata ukianza kulikava kifua kidogo, kinachofuata ni maumivu. Ngozi inauma rafiki yangu kama umemwagiwa uji ule unaochemka wa ugali, afu mtu akumwagie, afu baadaye ukae pembeni unasikilizia yale maumivu. Rafiki yangu, kila saa unaweza kufikiria mtu, unaweza kumwambia mtu hebu angalia mgongoni nimetoka malengelenge, lakini hujatoka, ni ngozi inauma. Kwa hiyo na kingine kinachofuata ni kupoteza, kuto kusikia harufu ya aina yoyote na kuto kutesti mdomoni ladha ya aina yoyote. Sasa kuna wengine wanaanza huu ugonjwa kupoteza hivyo vitu, anapoteza test, ladha, kichwa kumuuma. Lakini kuna wengine sasa, sisi kama sisi tumetukuta mwishoni kwamba siku tatu za mwisho ndo unapoteza ladha, husikia harufu ya aina yoyote. Mimi mpaka leo sisikii harufu ya kitu cha aina yoyote, ila angalau leo nimeanza kutesti, unasikia kwamba hapa pana sukari na hapa pana kalimao. Lakini jana juzi nilikuwa na uwezo wa kula chochote, kutafuna chochote bila kusikia maumivu. Mdomo unakuwa tunaita numb, yani kama mdomo unakuwa umeganda, yani hausikii chochote. Kwa hiyo afu inaambatana na homa. Lakini nimefululiza sana karibia kila siku zaidi ya mara mbili au tatu tunajifukiza, tunachemsha tangawizi, tunaweka manjano, tunaweka malimao, alafu na vitunguu maji. Vile vitunguu na vikatakata, unachanganya ule mchanganyiko ambao asilimia kubwa wa Chinese wanatumia sana kujifukiza. Unachukua maji ya moto kwenye jagi, unakatakata vitunguu unaweka, unainamia jagi lile, unavuta ile hewa yake ya ile steam kwa ajili ya mafua. Na wengine wanatumia sana kwenye kichwa, wale ambao panda uso tunaita migraine. Unachukua malimao, unayakatakata na maganda yake, unatia kwenye maji ya moto, unainamia kama ni kwenye jagi, unavuta ule hewa ya joto yale ya malimao yanavyopata joto mle ndani, ama unachemshia kama una uwezo, afu unavuta ile hewa yake. Hiyo ndio imesaidia, ndo ambao hatujaweza kupata attack yoyote ya kushindwa kupumua. Lakini kuna time unakuwa kwamba ukikaa ukivuta hewa unasikia kukohoa ama unasikia kuto kuvuta hewa nzuri. Kwa hiyo asilimia kubwa ndo tulikuwa tunafanya hivyo, kujifukiza, na hasa kujifukiza na Vicks vile vile. Kwa vyote tulikuwa tunavichanganya. Lakini tunashukuru Mungu, stage zote tumepita, lakini stage moja tu ambayo ndo ya hatari ambayo tukupita ya kushindwa kupumua, hiyo ndo tumeiluka. Nashukuru Mwenyezi Mungu atujalia. Leo nimeamka niko fresh na gari leo nimeweza kuendesha, na hapa natoka dukani kuchukua dawa zangu za sinus, kwa sababu tayari ime trigger na tatizo la sinus. Kwa hiyo ime trigger sinus zinanizingua kichizi. Kwa hiyo nimetoka kuchukua dawa za sinus. Lakini wanaoenda hospitali ndugu ni wale ambao afya imekataa. Na ukienda hospitali, jinsi mashine zinavyofanya kazi za afya za pumzi kukusaidia wewe kupumua, ndio maana wengi wao unaambiwa eti oh, wanauawa wakiwa hospitali. Hapana, the way machine, the process ya mashine inayofanya kazi kukusaidia wewe kupumua, kuingiza oxygen kwako ndani ya mapafu yako na kutoa, ndio hiyo. Wengine wanakuambia inaua baadhi ya organs, wengine wana survive, wengine hawa survive. Kwa hiyo ukipata, usikimbilie hospitali, usifikiri kuna msaada. Hakuna msaada hospitali, unaenda kuwaua wengine ambao ni afya mbovu zaidi. Kwa hiyo vumilia, fanya hivyo vitu, there's nothing else you can do. Fanya hivyo, tulia, jisaidie kujitoa mwenyewe, kaa pembeni peke yako, wasaidie, kaa mbali na familia na watoto. Kama sisi tulikuwa tumejifungia ndani, mimi na mke wangu tumejifungia chumbani, kwa sababu chumba cha pili kuna shemeji yangu ana mtoto akajifungua. Kwa hiyo ilikuwa kama tuko hell, wasiwasi, kwa sababu akipata yule mtoto twende, kwa sababu mtoto alikuwa ni premature, ndo katoka hospitali wiki hiyo hiyo, na sisi ndo tumeanza kuumwa wiki hiyo hiyo. Imagine katoto kakiondoka, tunamshika vipi shemeji yetu, shemeji yangu? Kwa hiyo ni ngumu, tumepitia wakati mgumu. Cha msingi ni kunawa tu, make sure ushiki uso wako, nawa kila wakati, hicho ndo kikubwa. Usishike pua, mdomo, hivyo. Sukutua maji kwa chumvi kama wanavyosema, kwa sababu ni virus, hana specific dawa. Wapo ambao wazungu wamesema kwamba kuna possibility chloroquine inasaidia, lakini najua imepingwa kibiashara kwa sababu wanasema ametesti watu 100 is not enough. Sasa sijui itaka test dunia nzima ndio ionekane enough, lakini wao wanajua kwa nini wamekataa. Kwa hiyo uzunguni huko hatuwezi pata chloroquine, tunaipata wapi? Kwa chloroquine itapatikana kwa wasema wanauzwa wanaopata malaria Wahindi huko, sijui Wabongo ndio wenye bahati ya kupata chloroquine. Nadhani labda ndio walichoogopa, wakaona wakikubali chaos itakayotokea watu kuhangaika na chloroquine itakuwa kubwa sana. Haya, naombe ndugu mfuatilie hili, sio mzaha, ni watu wanaondoka kweli. Kama wewe unajijua na matatizo ya kisukari, kama wewe unajijua na matatizo ya pumu, kama wewe unajijua una matatizo ya matatizo yote au kinga zako haziko sawa, ndugu, kaa pembeni, anza kunywa multivitamin, kula sana vitamin C, ndo zinazohitajika sana kwa ajili ya kupambana na hao virus. Bila hivyo, kwa sababu sisi tulianza kula multivitamins wiki 2 kabla na bado imetutandika. Kwa hiyo be careful wa ndugu, nimewaambia kwa sababu ni wenyewe wana familia, msifikiri kuna biashara, msisikilize TV na magazeti, mtaumia.
Habari za saizi ndugu zangu ambao mnaishi Afrika, Tanzania, Kenya, Uganda na wote ambao mnazungumza lugha ya Kiswahili. Mimi naishi Ujerumani, mji wa Munich. Nimeona ni share na wewe swala hili kidogo kwa sababu mimi limenitokea, nikaona si vibaya kama na wewe ndugu yangu ambaye linaweza likakutokea ama likakupata ukaweza kufanya kama mimi nilivyofanya, kwa sababu wanasema jambo lolote zuri jaribu kushare na ndugu zako. Basi kwanza ukipata ujumbe huu tafadhali jaribu kumpelekea na mtu mwingine, manake unaweza ukawa ni wenye manufaa kwake. Mimi nilipata corona hapa Ujerumani. Jirani yangu alipimwa akakutwa na corona, wakaja wakamchukua na kumpeleka katika Krankenhaus, hapa tunaita nyumba za hospitali. Baada ya kupelekwa Krankenhaus, yeye pamoja na familia yake, sasa wale majirani wote ambao tulikuwa tukiishi hapa tukaja kufanyiwa check up, na kwa bahati mbaya tukakutwa na ugonjwa.
wa corona. Tukawa tuko chini ya uangalizi kwa maana ya karantini, karantini ya nyumbani. Hauwezi kupelekwa hospitali kwa sababu hakuna dawa, na hauwezi kupelekwa hospitali kwamba kama afya yako kidogo bado haujazidiwa, haujafika katika zile steji za mwisho za kuzidiwa. Kwa hiyo tulipokuwa hapa nyumbani, kipindi ambacho tuko karantini, kipindi cha uangalizi, tulikuwa hatutoki kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi nikawa nikitengeneza dawa za kienyeji, dawa za kisuna za huko nyumbani kwetu Tanzania. Nilikuwa nikichukua majani, tangawizi nachanganya na limao. Ile limao kwanza naikata katikati, nikishaikata katikati, limao moja nakamua maji, alafu nyingine naiweka vile vile katika sufuria, alafu na ile tangawizi naichuna. Nikishaichuna ile tangawizi nachemsha. Nikichemsha baada ya kuiva, yani ikishachemka baada ya kuiva, nikawa na kunywa yale maji. Kwa kweli Mungu ni mkubwa na inasaidia sana. Ukinywa tu wewe mwenyewe utaona improvement yake jinsi inavyokuja. Kwa hiyo hiyo ilikuwa moja ya dawa yangu. Dawa yangu nyingine niliyotengeneza, nilichukua tangawizi nikasaga na vitunguu swaumu kwa pamoja. Kwa hiyo mbali na kutumia hii tangawizi na limao ambayo nilikuwa nikinywa mara kwa mara, lakini na hii nilikuwa pia kuna wakati kila baada ya masaa 4 nachemsha maji ya moto, alafu nachota kijiko kimoja cha chakula, ambacho hicho kijiko kimoja cha chakula inakuwa ni mchanganyiko wa tangawizi na vitunguu swaumu. Naweka mle kwenye kikombe changu cha chai na kunywa, ambacho kinakuwa kina maji ya moto, na kunywa. Kwa kweli ni dawa nzuri na zinasaidia sana. Kama kuna mtu ana huo ugonjwa na akajaribu kutumia dawa hizi, ataona improvement yake. Tatizo kubwa linalokuwepo ama tatizo kubwa lililokuwepo ni kwamba mtu anapopata ugonjwa wa corona, kwa sababu ni ugonjwa ambao umeua watu wengi na tunasikia watu waliokufa, lakini hatusikii watu waliopona, ingawaje watu waliopona ni wengi kuliko watu waliokufa. Kwa hiyo ukisikia zile taarifa za watu waliokufa kwamba ni wengi, na tunajua kweli watu waliokufa ni wengi. Kwa hiyo ukipata ule ugonjwa, kitu cha kwanza mtu kinakuwa kinamharibu kisaikolojia, anachanganyikiwa, anajua kwamba yeye ni mtu wa kufa. Ndugu zangu, ukipata ugonjwa huu usichanganyikiwe. Kwa sababu kuchanganyikiwa kwako kunaweza kukusababisha wewe kuumwa. Unaweza usife sasa kwa corona ukafa kwa presha. Ukipata corona, tulia, kuwa na amani, sio mwisho wako wa maisha. Mwisho wa maisha anaujua Mungu, sio mwisho wako wa maisha. Tumia hizo dawa ambazo nimeshakwisha kukwambia, lakini pia ukipata corona jitahidi kukaa nyumbani ili usisambaze kwa watu wengine. Alafu pia tujitahidi kunawa mikono yetu mara kwa mara na kukaa na kujipa social distance na watu wengine. Hii ni kwa faida yako wewe ambaye huna. Unaweza wewe ukawa huna kwa kusogeleana na watu karibu ukaupata, na unaweza wewe ukawa unao kwa kusogeleana karibu ukaueneza. Kwa hiyo tunalindana wenyewe kwa wenyewe. Alafu lingine na kubwa na la umuhimu zaidi, kama utaweza kupata habat soda, huku tunasema black seed, ile habat soda jaribu kuisaga. Ukishasaga ule unga wake, chukua asali, changanya, itakuwa nzito mithili kama ya uji. Jitahidi kunywa kila baada ya masaa 6 kijiko kimoja, utaona improvement yake. Kama kuna hiyo corona ama kama kuna magonjwa mengine, yote yataondoka kwa uwezo wa Mungu. Nimesema ni share na wewe ndugu yangu ili tuweze kupata kile ambacho mimi kimenisaidia kiweze kufika kwa wengine, kiwasaidie tuweze kuokoa maisha ya wenzetu. Tafadhali ukipata ujumbe huu usisite kuusambaza kwa mtu unayempenda wewe. Asante sana, nikutakieni siku njema.